Jueni na tambueni kwamba siku yenu ya leo ni siku tukufu sana katika masiku yenu. Yaumul Eid ni siku ya furaha kwa Muislamu. Kwa kulitambua hilo, khutba yetu ya leo tutazungumzia maadili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, buithtu, hakika tambueni Waislamu, nimeletwa mbele zenu, nimetumwa kwenu, liutammima makarima al-akhlaq, ili niwe kiigizo kwenu wa kufuatwa katika kuelekeza tabia nzuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza kwamba yeye ndiyo kiigo, yeye ndiye anastahili kupewa sifa, yeye ndiye anastahili kufuatwa na kuelekewa kwa yoyote anayetaraji kuwa na tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, kututhibitishia hilo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqawluhu alhaqu wa yajibu ala kulli wahidin minna an yusaddiqahu, yapasa na ni lazima kwa kila mmoja katika sisi Waislamu kumfuata Bwana Mtume na kumwelewa Bwana Mtume, lakini pia kumuiga Bwana Mtume. Kwa nini akasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kwenu nyinyi kuja kukufundisheni tabia nzuri. Mkiwa mna shida ya kuiga tabia, mna shida ya kuiga maadili, basi igeni kutoka kwenu kwangu mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maswahaba walimjua Bwana Mtume, waliishi kama alivyoishi Bwana Mtume, walimpenda Bwana Mtume. Wako waliomuiga Mtume mpaka kutembea, wako waliomuiga Mtume kwa anuwai kadha wa kadha, lakini walitimiza na wakatekeleza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tumechagua mada hii? Tuzungumzie maadili, na huu ndio wakati maalumu, wakati mahsusi wa kuweza kuyajenga maadili, kwa sababu dunia nzima. Kwa nini tunalalamikia juu ya mmomonyoko wa maadili? Tunalalamikia juu ya mmomonyoko wa maadili baada ya sisi kujitenga na Mtume Muhammad. Hapa tulipofika inamaanisha na ni jawabu tosha ya kwamba sisi tumemkataa Mtume Muhammad, ijapokuwa tunajiita ni ummati Muhammad. Tumemkataa Bwana Mtume kwa sababu hatuigi kutoka kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua tabia za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa fundi wa kunyoosha tabia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula na moja ya watoto, anakula chakula na moja ya watoto. Mtoto anaacha kula pahala panapomhusu, anakwenda kula pahala pasipomhusu. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, fa idha akalta samillah wa kul mimma yalika. Unapokula, angalia maneno ya Mtume. Huyu ndiyo alikuwa mwalimu, mwalimu wa kufundisha adabu, mwalimu aliyejenga maadili katika Uislamu na umma. Anamwambia mwanangu, hakumtukana, Hakumfokea, hakumbeza, alimweleza kwa sababu anamuona ni mtoto, anahitaji kuelezwa kwa umakini, anahitaji kuelezwa kwa upole. Akamwambia, mwanangu, ukila kabla ya kula sema bismillah, na baada ya kusema bismillah kula sehemu inayokuelekea. Haya ni mafundisho ya Mtume. Mimi na wewe tunaishi na watoto ndani, tunaishi na watu ndani. Sidhani wala sifikirii hata siku moja umewahi kuitisha watoto wako ukakaa nao kula nao sahani moja ukawaelekeza jinsi ya kula, zaidi ya kutarajia aibu mbele za wageni wanapokufikia. Haya yote ni kwa ajili ya kumkataa Bwana Mtume. Hapa tulipofika tumefikishwa kwa sababu ya kuto kumpenda Mtume, ijapo tunaitakidi sisi ni ummati Muhammad, ijapo tunaitakidi sisi tunampenda Mtume, lakini sisi hatuna mapenzi na Mtume na tuko mbali na Mtume Muhammad. Tunaiga tabia zisizokuwa zetu. Leo dunia inahangaika, dunia inalia namna gani itarejesha amani yake, itarejesha ustaarabu wake, itarejesha maadili kwa Mtanzania. Mtanzania analalamikiwa leo. Tazama, wewe unayesema mheshimiwa, wewe unayesema una uwezo, wewe ambaye unafikiriwa unaweza ukawa kioo cha jamii, unasaidia nini? Watoto wa wenzio leo wanalawitiwa. Buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume anasema nimetumwa kwenu nije niwe mtu wa mwisho, nitimize. Kama kuna wenye tabia njema, basi igeni kwangu, kutoka kwangu tabia njema. Kwa kumtupa Mtume na kumkataa Bwana Mtume tumefikishwa hapa. Tunaiga tabia zisizokuwa za kwetu, tunaiga mataifa ya magharibi. Wenzetu wametengeneza mpango kazi zaidi ya miaka 100, wakatafuta wale masuperstar ambao wana ushawishi mbele za watu. Akisimama anaonekana, akisimama ana nguvu, ana ushawishi wa kutikisa nafsi za watu na hisia za watu. Anaambiwa, sikiliza, unatakiwa uingie kwenye mpango wetu, tutakulipa kiasi kadhaa. Mithali wewe ni mchezaji mzuri wa football, tunataka ukiingia uwanjani uingie umesuka nywele. Wewe Mgogo wa Dodoma, wewe Mzigua, wewe Mbondei, ukimuona Zinedine Zidane kashuka kwa sababu una mapenzi naye, kesho na wewe unaamka unasuka nywele. Kijana wa Kiislamu, wewe Mmakonde mwenzangu, ukimuona 50 Cent kavaa suruali kashusha, wewe naye kesho unashusha, unatembea shingo bega upande, unaonekana wewe mahiri sana sana kwa sababu umemuiga superstar. Kumbe wenzetu walikuwa wana target zao, wametengeneza haya kwa muda mrefu, miaka mingi, wakiwa wanahitaji lao. Baada ya kuona wameweza, wamefaulu katika njama zao, wamefaulu katika mipango yao walioipanga, sasa wamekuja moja kwa moja na jambo lao. Wanasema, sikiliza, licha ya kutoboa sikio, sikiliza, licha ya kusuka nywele, wewe Muislamu wa Dodoma, tunao vijana wangapi wa Kiislamu wametoboa masikio? Sasa tunakuja na agizo, mpango mkakati, tumekwisha elewa na tumekwisha maliza kazi. Kinachotakiwa sasa, licha ya kushusha sikio, ya kutoboa sikio na kushusha suruali, sasa tunakuidhinishia unatakiwa uolewe. Wamekuja na huo, wanaume kwa wanaume muoane, wanawake waoane wao kwa wao. Lakini tumefika kwa ajili gani? Tumefika hapa, tumefika kwa sababu ya kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha maneno ya Mtume, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sikilizeni Waislamu, wallahi, hakika mumekuwa na kiigizo chema ambacho ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kasifiwa na Mayahudi kabla ya kupewa utume, wakamuita as-Sadiqul Amin.
Wakimpelekea amana zao, akiwatunzia, akiwaheshimu wadogo, akiwapenda wadogo, mpaka ikafika pahala akasema, asiyewapenda watoto wadogo na kuwaheshimu wakubwa, falaisa minna. Man la yuwaqiru saghiran, man la yarhamu saghiran, asiyewahurumia wadogo, watoto wadogo, wayuwaqiru kabirana, na akawaheshimu wakubwa, huyo si katika sisi. Mtume anafundisha nini? Anataka wewe mdogo umheshimu mkubwa, pia mkubwa akuheshimu mdogo. Haya ndio mafunzo ya Mtume. Lakini haya yote pia tuna hasara kwa sababu tumewatenga wanawachuoni, wale ambao ndio wangeweza kutufikishia haya, wangeweza kutufundisha maadili, wangeweza kutuwekea Uislamu wetu sawa. Tumewabeza mashehe, tumewatupa mashehe, tumewaona hawana maana. Hawa ndio mababa wa kiimani. Kauli mbiu yetu ya hutuba ya leo, Tanzania bila ulawiti inawezekana. Tanzania bila ndoa za jinsia moja inawezekana. Tanzania bila unyanyasaji wa kijinsia inawezekana. Tuwapende mashehe, tutengeneze maadili na tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno na kuyafuata.